Mbolea, tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza ameleta ruzuku ambayo sisi kwetu haina kero kubwa sana, kwa maana kwamba wananchi walianza kupata mbolea zao vizuri na bila kudaiwa idadi ya mifuko. Kwa wananchi walichukua mbolea wakapandia bila adha yoyote. Hilo tunamshukuru sana Rais Mheshimiwa wetu Samia Suluhu kwa kuleta hizo mbolea. Na mkoa wetu wa Songwe ndio wakulima wakubwa wa mahindi, wa zao la mahindi. Kwa tulimepanda vizuri na mazao yako vizuri, hakuna mtu mwananchi anayepata shida. Sasa pametokea wananchi jeuri, wafanyabiashara jeuri, wanajumua mbolea kwa Wahindi, wanazipeleka majumbani kwao, wanaanza kuwauzia wakulima kwa bei kubwa, hususan mbolea ya urea ambayo kwa sasa kwetu ni kero. Lakini juzi amekuja Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Bashe, ametembea kwenye maghala yote, ameyachunguza na ametoa maelekezo, lakini bado hawafuati maelekezo ya waziri. Kwa mbolea bado inauzwa 80 mpaka 90, kitu ambacho hakipo. Na bahati nzuri sasa ungekuwa wanatoa hata risiti kwa ile mbolea ya 90 au 80, wanachukua shilingi, wanamlipa, wanachukua, wanauza 90, lakini wanaandika ile mbolea kwa shilingi 70, kwa maana ya kwamba inaingia kwenye mfumo wa ruzuku. Kwa hiyo wanachukua hela kwa mwananchi faida, wanaisubiri serikali imwalipe tena faida. Kwa hiyo imetokea changamoto hiyo kwenye wilaya ya Mbozi. Na DC ameanza kazi, tumeshamwelekeza, ameshaanza kazi ya kwenda kuhakikisha kwamba anafuatilia, na wachache wamekamatwa. Tunaomba waliokamatwa waendelee kuchukuliwa hatua kali, kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi tumewasikiza wananchi wetu matakwa yao na tumetekeleza, kwa maana kwamba wanahitaji mbolea za bei nafuu, kwa sababu zilikuwa na bei kubwa. Maana ukitaja urea ilikuwa karibu 130,000 mpaka 40. Sasa sisi tunawapa kwa shilingi 70,000 ambayo serikali yetu ya mama yetu Samia imeshatekeleza hilo ambalo wananchi wanalitaka na wamefurahia sana. Sasa wananchi wanataka kuichafulia Chama cha Mapinduzi, na sisi Chama cha Mapinduzi hatuwezi kukubali serikali yetu na chama chetu kichafuke kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa sababu akichukua hiyo hela 50,000, 30,000 anayopata 25,000 faida, sisi haifanyi kazi kwa serikali, inafanya kwake na maisha yake mwenyewe. Kwa hiyo tunataka maisha ya wananchi wetu wapate neema ambayo rais wetu amekubali kwamba wananchi wapate hiyo neema ya mbolea. Na tumelima sana sana, ukweli tumelima, lakini hoja imekuwa ni changamoto ya mbolea. Sasa tuiombe serikali pia iongeze vituo, wananchi waache kukaa kwenye msongamano, kwa sababu kukaa kwenye msongamano wanachukua muda mrefu kuzalisha uchumi wao. Kwa wanaochukua wanakaa kwenye vituo kwa muda mrefu, hawezi kuzalisha maisha yao, hawezi kuuza maduka, hawezi kuuza biashara, kwa sababu anakaa muda mwingi kwenye mbolea, hawezi kwenda mashambani. Kwa hiyo imekuwa ni kero. Kwa watu ongezee vituo vya kununua mbolea ili viwe vingi, wananchi wanunue kwa muda mfupi na uishe, waondoke, warudi wafanye kazi zingine. Niseme mwizi hana rangi, na tutofautishe kwa maana kwamba ni mtumishi wa serikali. Mwizi ni mwizi. Na kama mtumishi wa serikali ambaye tumempa ajira kwenye serikali yetu anafanya vitendo vya kuhakikisha kwamba kuihujumu serikali, achukuliwe hatua, kwa sababu hatuna rangi ya mwizi. Mwizi ni mwizi. Kwa kimsingi watu wanaotorosha hiyo mbolea, na tunawahi kusikia Ileje wametorosha mbolea, watu wa Mbozi wamepeleka huko, wanapeleka Malawi, lakini mpaka sasa tupate majibu walifanyiwa nini? Hilo ndio jambo la serikali kwanza itekeleze. Tuambie wananchi baada ya zile mbolea kamata zimefanyiwa, na watumishi hawa ambao wanajihusisha wachukuliwe hatua, kwa sababu sisi hatuna namna, kwa sababu Chama cha Mapinduzi hakitegemei mtumishi mmoja, hata kwa sababu hatujawahi kuishia watumishi. Kama hawezi kazi anaweza kaachishwa, ili tupate watumishi waaminifu kwenye chama chetu na serikali yetu. Hilo jambo la msingi vizuri.